Kuanzia tarehe 12 hadi 18 Julai, alifanya ziara ya kihistoria kwa kutembelea mikoa ya Katavi na Rukwa kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani.
Mheshimiwa Rais Dhumuni la ziara hii lilikuwa ni kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ambayo itagusa maisha ya Watanzania moja kwa moja, pamoja na kuzungumza na wananchi kuhusu fursa na changamoto zinazowakabili. Ungana nasi katika kipindi hiki cha majumuisho ya ziara ya aina yake iliyogusa sekta ya uchukuzi, afya, kilimo na usalama.
Amba! Amba! Amba kiongozi wetu, amba! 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 Mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Mara alipotua katika uwanja wa ndege wa Mpanda, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alianza ziara moja kwa moja kwa kukagua jengo la abiria la kiwanja hicho. Maboresho ya jengo hilo yamegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.4. Maboresho haya yataongeza wigo wa kiwanja hicho ambacho kabla ya maboresho kilikuwa na uwezo wa kuchukua abiria 48 na sasa kinaweza kuchukua abiria 240. Katika kutekeleza ahadi yake ya kuufungua mkoa wa Rukwa, Rais Dr. Samia aliweka jiwe la msingi la upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga mkoani Rukwa. Ujenzi wa kiwanja hicho umefikia asilimia 18, ambapo baada ya kukamilika kitakuwa na uwezo wa kuruhusu ndege za abiria kati ya 50 hadi 60 na uwezo wa kupaki ndege hadi 2. Viwanja vya ndege hivi vitaifungua Katavi na Rukwa kiuchumi na kuleta fursa za kibiashara na ajira kwa wananchi. Ikiwa ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya 6 katika kuleta maendeleo endelevu na ustawi wa jamii, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya na hospitali za rufaa. Kwa ujumla, katika mkoa wa Katavi, ndani ya miaka mitatu, Katavi imepokea kiasi cha shilingi bilioni 37.2 kwa ajili ya ujenzi, ukarabati na ununuzi wa vifaa tiba. Vituo vya afya vimeongezeka kutoka 122 hadi 143. Idadi ya magari ya wagonjwa kutoka 10 hadi 16 na watumishi wa afya wameongezeka kutoka 893 hadi 1492. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi iliyopo Mpanda. Hospitali hiyo inatoa huduma ya mama na mtoto, wodi ya kulea watoto njiti na huduma za wagonjwa wa nje.
Hizi ni jitihada za serikali kusogeza huduma za afya karibu sana na wananchi. Hospitali kama hizi tulizoea kuzisikia huko Dar es Salaam, Mwanza, labda Arusha, lakini leo hospitali hii iko Katavi. Ni maendeleo makubwa sana. Nimekwenda kuangalia wodi ya watoto wanaozaliwa kabla kutimia. Huduma iliyoko pale ni sawa sawa na huduma nilipokwenda kuangalia Dar es Salaam, wodi ya watoto ambao hawakutimia. Jengine, wakati natembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25, 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo, angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao.
Vile vile, Alizindua hospitali ya wilaya ya Nkasi yenye majengo na miundombinu ya kisasa iliyopo Namanyere iliyogharimu shilingi bilioni 5, huku ujumbe mkuu wa wananchi wa mikoa hiyo ikiwa ni mfumo wa bima za afya kwa wote.
Sisi ni wakulima wazuri, sisi ni wachimba madini wazuri. Mvuno mmoja katika mwaka, tenga fedha kidogo, kanunue bima yako ya afya. Bima yako ile ya afya ni wewe na mama, kama ni mama, mama na watoto wako, kama ni baba, baba na mama na watoto watakaowekwa pale ndani. Sio wote, lakini idadi itaoneshwa pale ndani. Nenda kanunue bima yako ya afya ili uepuke usumbufu wa kupata vipimo na kupata kutibiwa maradhi yatakayojitokeza. Maradhi haya hayatupi taarifa yanapokuja. Yanaweza kuja wakati huna pesa au huna uwezo wa lile linalokusibu. Lakini ukiwa na bima yako ya afya ambayo inakwenda mpaka maradhi ya kiasi fulani, hiyo bima inakusaidia. Na unakata mara moja kwa mwaka, unatibiwa wewe na mama na watoto mwaka mzima.
Katika ziara yake, Rais Samia alizindua vihenge na maghala ya kisasa ya kuhifadhia nafaka za Wakala wa Taifa wa Hifadhi na Chakula NFRA Mpanda mjini Kalambo, Rukwa.
Kwa serikali yenu imekusudia kukuza sekta ya kilimo. Tunatoka kwenye kilimo tulichokizoea cha kulima na kula, sasa tunakwenda kwenye kilimo biashara. Kwa sababu tunafanya biashara, lazima tukuze uzalishaji, lazima tukuze tija na lazima tukuze uwezo wa maghala yetu ichukue chakula kingi zaidi. Sasa tunajipanga tuweze kufikia tani milioni 3 tutakapofika mwaka 2030. Tanzania yote tuweze kuhifadhi tani milioni 3. Najua mahitaji yetu ya chakula ni chini ya hapo, lakini tunakwenda kwenye kilimo biashara. Tuna vijana wengi ambao lazima tuwatafutie ajira, na ajira hizo ni kilimo biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mkoa wetu huu, jana nilitoa ruhusa mkoa wa Katavi iwe kanda inayojitegemea peke yake katika manunuzi ya nafaka na katika uhifadhi wa chakula. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni rahisi kwa mkoa huu kuweza kununua mahindi ndani ya mkoa au vyakula ndani ya mkoa, wakanunua na mikoa ya jirani, tukahifadhi na tukaweza kusafirisha, kwa sababu reli iko hapa nyuma, tukaweza kusafirisha vizuri kwenda aidha nje ya nchi au kwenda Dar es Salaam kupakia kwenda nchi zingine.
Ongezeko la maghala na vihenge vya nafaka yaliyozinduliwa Katavi yataongeza uhifadhi kutoka tani 35,500 hadi kufikia tani 60,000.
Rais Samia katika kuonyesha usikivu wa malalamiko ya wakulima kuhusu bei ya mazao, alitoa agizo kwa waziri wa kilimo kupandisha bei ya kununua mahindi kutoka kwa wakulima.
Nimekuja Rukwa, bado malalamiko ni bei, pamoja na kwamba Katavi nilipandisha 600 na 650, lakini bado malalamiko ya bei yapo. Sasa nilikuwa nanong'ona na waziri, kamwambia hebu niambie waziri, tunaweza kwenda na bei ya 700? Akanambia mama, wacha nikapige mahesabu. Lakini pamoja na kupiga mahesabu na kuagiza waziri, nendeni na bei ya 700 kama wakulima walivyoomba. Na huo ndio usikivu wa serikali, ndugu zangu. Huo ndio usikivu wa serikali. Kwa hiyo kuanzia saa hii NFRA wakifungua kesho ni 700.
Serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo. Ruzuku hii lazima itumike vizuri kwa lengo lililokusudiwa na kusisitiza kwa wakulima ambao hawajajisajili wahakikishe wanasajili ili kupata ruzuku hiyo.
Tunaleta mbolea ya ruzuku, na kwa maana hiyo hata matumizi ya mbolea yameongezeka. Ukiangalia matumizi ya mbolea miaka miwili nyuma na leo ni tofauti. Wananchi wakulima mnatumia mbolea nyingi sana kwa sababu mbolea inakuja kwa ruzuku. Tutaendelea kutoa ruzuku miaka miwili, mwaka mwingine ujao Alafu huko mbele tutaangalia hali ikoje. Lakini la pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka, kwa maeneo mengine hata mara tatu, lakini hasa mara mbili, ili tuongeze uzalishaji na tukuze biashara ya mazao ya kilimo. Sasa hivi Rukwa mna mazao ya aina mbili, ya chakula na biashara, lakini nadhani mtakubaliana nami kwamba mazao yote sasa yamekuwa ya biashara. Zamani mahindi, mpunga tulikuwa tunasema mazao ya chakula, lakini sasa ni biashara. Tunauza nje mahindi, tunauza nje mpunga na tunauza mazao mengine hata mbaazi na mazao mengine. Kwa hiyo mazao yote sasa ni biashara. Na ndio maana tunasema lima, hifadhi, fanya biashara. Ukiangalia mashati ya vijana wangu hapa nyuma yanakwambia hivyo, lima, hifadhi, fanya biashara. Lakini jengine tunalofanya mbali ya mbolea, ujenzi wa skimu za kumwagilia, huduma za ugani nazo tumeziboresha sana. Tunapima afya ya udongo na huduma nyingine za ugani tunaziboresha.
Kwa upande wa sekta ya uvuvi, mbali na kufunga ziwa Tanganyika, kumekuwa na uwezeshwaji wa vizimba vya ufugaji wa samaki katika vikundi vya vijana, mpaka sasa vimefikia 10. Elimu ni mstakabali kwa ajili ya kujitegemea, ni maneno ya rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere. Na katika kuyapa uhai maneno haya, Rais Samia Suluhu Hassan alitembelea na kuweka mawe ya msingi kwenye baadhi ya vituo vya elimu. Kwanza aliweka jiwe la msingi katika chuo cha ufundi stadi VETA, kata ya Momoka, Sumbawanga. Rais Samia aliwahamasisha wananchi wa Rukwa kukitumia chuo hicho chenye uwezo wa kusomesha wanafunzi 60 kupata elimu ujuzi.
Sasa chuo hiki ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawatayarisha na elimu ujuzi, elimu itakayoweza kuwapa maarifa na utaalamu na ujuzi wa kujitegemea, kujiajiri au kuajiriwa. Sasa bahati Rukwa mmepata chuo hiki. Kwa mwaka wa fedha uliopita, hiki ni chuo cha nne tumejenga, lakini tunataka kila mkoa uwe na chuo cha aina hii na kila wilaya uwe na chuo cha ufundi. Lengo ni kuwatayarisha vijana wetu.
Vile vile Rais Samia alishiriki kwenye kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kampasi ya Rukwa. Mradi wa kampasi hiyo ulianza ujenzi mwezi Agasti mwaka 2023 na kutarajiwa kukamilika mwisho wa mwaka huu 2024, na umefikia 50% ya utekelezaji. Umegharimu shilingi bilioni 15.6. Chuo hichi kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi hadi 1950.
Na niseme mradi huu umetuletea mapinduzi makubwa sana kwenye elimu ya juu. Kama tulivyoona, tulifanya mageuzi ya elimu kwenda sasa kwenye elimu ujuzi. Na tunaposema kwenda kwenye elimu ujuzi, tafsiri yake ni hii. Lazima tutafsiri lile neno kwenda kwenye elimu ujuzi kwa vitendo, kwa kujenga vyuo vya aina hii pamoja na vyuo vya ufundi stadi, ili vijana wetu wawe na amali za mikono zitakazoweza kutumika kupata maisha yao.
Walimu nao hawakuachwa nyuma. Rais Samia ameleta mageuzi ya elimu kwa kuboresha elimu ya walimu nchini. Aliweka jiwe la msingi katika chuo cha ualimu Sumbawanga kilichopo kwenye uwanja wa heka 35, hadi kikamilike kitakuwa na majengo 22.
Kama mnavyojua, tumeamua kubadilisha mfumo wa elimu yetu, na nadhani nanyi mtatayarishwa kwa mwelekeo huo wa kukabiliana na mfumo mpya wa elimu yetu. Kwa hiyo najua kwenye mabadiliko kuna mengi, nataka niwaambie tu kuna waziri mahiri hapa ambaye muda baada ya muda huwa ananiuma sikio kwa maslahi yenu. Nataka niwaambie serikali iko pamoja na nyie. Iko pamoja na nyie. Someni, hitimuni, katufundishie walimu wengine, katufundishieni wanafunzi wetu. Sisi tuko na nyie na tunajua kazi kubwa na ya thamani mnayoifanya. Sisi tunajua, lakini kubwa Mungu anajua mnachokifanya. Mnachokifanya ni sadaka inayoendelea.
Watu wazuri wanatengeneza watu wazuri, wanatengeneza watu wazuri, taifa linakuwa na watu wazuri, mambo yanakuwa mazuri. Amani, utulivu na usalama tulionao ni kwa sababu walimu mnatengeza watu wazuri.
Katika kuendeleza jitihada ya kuleta wanasayansi wachanga wanawake, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inajenga shule moja maalum ya sekondari ya sayansi katika kila mkoa wa Tanzania. Hadi sasa tayari shule 25 zimeshajengwa nchini. Akizungumza na wanafunzi waliochaguliwa kuingia shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa ambapo aliweka jiwe la msingi, Rais Samia aliwatia moyo wasichana hao kuendeleza masomo yao kupitia udhamini unaotolewa na Samia Scholarship.
Kwa nini shule maalum kwa ajili yenu? Tunajua kwamba wasichana mna vipaji vya kutosha vya sayansi. Kwa hiyo kwa kujua vipaji maalum lakini na ufinyu wa nafasi kwenye sekondari za kawaida, nikasema hapana, tuibue wanawake wanasayansi, na ndio maana shule hizi zimejengwa. Kazi yenu watoto wangu ni kusoma kwa bidii, kuonesha vipaji vyenu. Hapo ndio mtatoka madaktari, hapo mtatoka mainjinia wa kila aina, wa kila fani, hapo mtatoka watu wote wa sayansi zote zitatoka kwenye shule hii.
Rais Samia alifungua barabara ya kutoka Sumbawanga hadi Matai mpaka Kasanga yenye umbali wa kilomita 107 uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 133 na milioni 200. Barabara hii itatatua tatizo kubwa la usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa na kuondoa kero ya msongamano na magari kuelekea bandari ya Kasanga.
Sisi Watanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye kujiunganisha ndani ya nchi na kujiunganisha baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa ndani ya bara letu la Afrika ni kuunganishwa, na ndio maana bara letu Afrika tunapata shida sana kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Tuna hiari kupakia bidhaa kwenye mameli makubwa ziende nje huko Ulaya na kwengineko, lakini sio ndani ya Afrika kwa sababu hatujaungana, hatujajiunganisha. Kwa hiyo mabarabara haya kama nilivyosema yanatuunganisha na nchi jirani, kukuza biashara na kukuza uchumi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzitunze. Tunasema kazi iendelee. Kazi iendelee kwa mkulima, kazi iendelee kwa mchimba madini, kazi iendelee. Anayeongeza thamani ya bidhaa, kazi iendelee, ili tupate bidhaa nyingi tuweze kusafirisha, na miundombinu hii basi turudishie tija ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu.
Vile vile, Rais Samia aliweka jiwe la msingi kwenye barabara kilomita 6.4 inayokwenda Kaingesa hadi Seminari ambayo tayari kilomita 3 imeshajengwa. Rais Samia alitoa agizo kufikisha barabara hiyo hadi ndani ya seminari, huku akieleza sababu ya maamuzi hayo.
Nimempa agizo waziri wa ujenzi aingize barabara kuingia seminari, na ndani ya seminari azungushe barabara tuone iweze kuweka sura nzuri ya ile shule. Kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu ile seminari ni ya heshima sana. Pale ndiyo pametoa Mwadham Baba Polycarp Pengo, lakini pale pametoa waziri mkuu mstaafu kaka yetu Mizengo Pinda, lakini pale pametoa wabunge wawili wangu Mbogo na mwenzie, hao wote wametoka hapo seminari. Kwa hiyo kwa niaba yao zawadi yetu tunawapa barabara seminari, lakini pia walikuwa wana changamoto ya uzio, nayo nimesema ninaibeba. Kwa hiyo ziara yangu imefaidisha pia seminari.
Rais Samia katika ziara yake alihakikisha anasimama na kuzungumza na wananchi moja kwa moja.
Wakati Rais Samia akizungumza na wananchi wa Mlozi juu ya umuhimu wa bima ya afya, alijitokeza mama mmoja ambaye mtoto wake ana shida ya moyo.
Mama, mimi nimesimama kama mama, ninakuomba.
Ndiyo.
Mwanangu ana tundu kwenye moyo, pia mirija inayotenganisha damu safi na salama imeungana. Niliambiwa mzunguko wake wa damu ni mdogo. Nilikuwa taasisi ya moyo Jakaya Muhimbili pale mwezi wa kwanza, na nimeambiwa nirudi tarehe 22 mwezi huu wa 7 ili akafanyiwe upasuaji. Gharama niliambiwa nitafute 8,850,000. Hayo ni matibabu. Nikawa sina uwezo huo, kwa hiyo nimeshindwa kusema. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mamangu na wewe ni mama kama mama umekuja, niombe msaada kutoka kwako.
Lakini naibu waziri wa afya huko hapa, naomba fuatilia hilo jambo la mtoto, mtoto atibiwe. Lakini ndugu zangu, nyinyi ni wakarimu sana. Sasa wanasema ukifanyiwa hisani unalipa hisani, ukifanyiwa fadhila unalipa fadhila. Ndani ya mkoa mmenifadhili sana, kwa hiyo nami wacha nilipe fadhila.
Huu ndio muktasari wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikoa ya Katavi na Rukwa.